Najua nakuoa leo,
Kwa hiyo tuishie hapo. Sasa kijana wangu, nakuletea mtoto huyu, usishangae kwamba analia. Siwezi kumpa mtuliwa, nakupa wewe kwa sababu wewe ndio una watoto, wewe ndio unazaa, na kama analia ina maana kwamba nakupa mtoto mzima. Hangilia ningekuwa sijakupa mtoto mzima. Usishangae kulia kwake, nakupa huyu mtoto alafu na wewe umkabidhi mtuliwa, atatembea mpaka yule wa mtu wa mwisho amchukue, lakini wa kwako. Tuko pamoja? Basi chukua. Makofi, makofi tena kwa mama, makofi. Basi mtoto huyo nimewakabidhi mzazi, nimewakabidhi kizazi, mzae baba, mzae mama, kama tulivyowazaa nyinyi pia, na Mungu awabariki sana. Naona huyu mama anasema kuna neno.
Bwana Yesu asifiwe. Ninao furaha siku ya leo. Ni mama wa watoto 14. Kujumlisha na wakwe ni watoto 18. Bwana Yesu asifiwe. Na mtama hapa ndio anafikisha kuwa na watoto 18. Bwana Yesu asifiwe. Nawatakia baraka, utulivu na ndoa ni maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Haya, makofi ya kutosha. Ninaomba kidogo maiki. Okay, sasa tunafurahi sana kwa sababu ya familia ya upande wa bi harusi na mbili upande wa bwana harusi wako tayari. Lakini kabla sijaendelea na hili, ninaomba nijue kule nyuma tuna ma DJ wangapi? Ambaye hahusiki na DJ tafadhali apishe, wanamchanganya sana kijana wa watu. Kama unajua wewe sio DJ, tafadhali tafuta nafasi nyingine ukae. Yaani kama inawezekana wewe sio DJ usijikaushe, toka tu hapo vizuri taratibu, kwa heshima yako na kupungua, kwa sababu unamchanganya huyo kijana. Basi ni waweze kuja, lakini nimeambiwa kwa baada ya bwana harusi kuna kanisa limeandaa zawadi. Baada ya bwana harusi kanisa, tafadhali andaa. Nitawaita kwa majina yao mazuri kabisa ambao wanajiandaa nao. Basi bwana harusi na familia, naombeni zawadi zenu zije. Asanteni sana. Familia bwana harusi leteni zawadi. Familia bwana harusi karibuni. Familia bwana harusi karibuni.
Ikitikisha haguruka